Mtazamaji, kile kikao kazi ambacho tumekuwa tunaimba na wewe kwa siku kadhaa sasa, jana kimefunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kikao kazi cha wenyeviti na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma hapa nchini Tanzania. Kikao hiki ni cha pili kikitanguliwa kile na cha kwanza. Mheshimiwa Rais jana amefungua kikao, lakini leo ikiwa ni siku ya pili tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wenyeviti na watendaji wakuu. Kulia kwangu, huyu ndio mwenyekiti wa watendaji wakuu wa mashirika na taasisi za umma hapa Tanzania, Bi Latifa Mohamed, yeye ni mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Mkurugenzi mkuu wa TanTrade, hebu tupe tathmini ya tangia jana mpaka leo muda huu tunavyoongea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tathmini ya kikao hichi kwanza ni kikao muhimu sana kwa sababu lazima katika utendaji wetu wa kazi mwisho wa siku tupate mahala ambapo sisi kama wakuu wa taasisi tuwe tunakutana na tunafanya tathmini. Tathmini ni kwamba hizi session ambazo zimepangwa kuanzia jana, session ambazo zimetusaidia sana kuweza kuona jinsi gani tutaweza kuwekeza nje ya nchi, lakini pia hizi sessions zimesaidia kila mmoja kujifungua, sio kujifungia peke yake. Kwa mfano kama mimi TanTrade, kusema mimi kama TanTrade nitaweza kutoka, lakini kutufungua, lakini pamoja na maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Rais ya kutupa green light. Ametupa green light ya kwamba willingness ya serikali ni kwamba tukawekeze, na kama kuna vikwazo vya sheria na taratibu, mashirika lazima yalete tija kama yalivyoundwa, na lengo la kuundwa kwa mashirika ilikuwa ni kwamba yalete tija kwa nchi, yazalishe. Kwa hiyo na sisi kama wakuu wa taasisi, tathmini yetu ni kwamba sisi kama sisi tunatakiwa tuandae alignment strategy yetu kwamba mimi naweza kufanya kazi na taasisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10 kwa pamoja, ili kuweza kufacilitate each other, tuweze kuwasaidia wananchi, lakini hapo hapo tupeleke faida kwa serikali yetu. Baada ya hapo tunawekeza pia nje ya nchi. Na umuhimu wa kuwekeza nje ya nchi unasema kwamba, kwa mfano wanasema international trade, why you go for international trade? Ukiwa tayari umekuwa saturated katika soko la ndani.
Ndani.
Kwa hiyo saturated ni zile taasisi ambazo unasema zimeanza kufanya, zimeona zinafanya vibaya, lakini product zao zinaweza kutumika nje ya nchi. Kwa hiyo tumepewa mwelekeo na kibali ndo tumepewa. Kwa hiyo ni muhimu sana mafunzo tuliopata, na ya leo pia yanatusaidia pamoja na ya jana, lakini best practice ya wenzetu Ethiopia wanavyofanya vizuri kwenye mashirika yao ya ndege. Kwa hiyo hawa role model tuliochaguliwa pia wametusaidia sana kutufungua vichwa, lakini na kuja na mawazo mapya na mikakati mipya.
Mheshimiwa Rais wakati anafungua kikao jana, moja ya emphasize, msisitizo, alisisitiza kwamba taasisi za umma zinapotaka kuwekeza zifanye tafiti kama ilivyo private sector, kuhakikisha kwamba hakuna hasara, lakini hakufurahishwa na taasisi za umma kuwa kama shamba la bibi. Ile tafsiri unaichukuliaje kauli ya Mheshimiwa Rais?
Kauli ya Mheshimiwa Rais naichukulia positive kwa sababu kama nilivyosema, malengo ya kuanzishwa mashirika ya umma yalete tija kwa taifa, manake wananchi, lakini kwa serikali. Kwa hiyo mataasisi yanapokuwa yanafanya kazi lazima yalete faida, na tunatakiwa na sisi sasa tutumie akili na resources zile human resources tuko nazo, capital resources ambazo tuliopewa, ili kuhakikisha tunasimamia rasilimali ya mashirika ya umma. Kwa hiyo sisi kama wakuu wa taasisi, ile message pale ndo mahala pake, lazima tusimamie rasilimali za mashirika ya umma, tusiache rasilimali zitumike kiholela. Kwa hiyo sisi ndo waangalizi na ndo wasimamizi, ndo maana ya kuwa mkuu wa taasisi.
Sawa sawa.
Taasisi yako ukiacha ikawa shamba la bibi, maana yake wewe mkuu wa taasisi pale utakuwa hujafanya kazi yako. Kwa hiyo lazima tusimamie kuepusha, kuhakikisha hakuna hizo taasisi ambazo zinatumika kama mashamba ya bibi.
Muda usio rafiki, naona wakuu wenzako wanaelekea kwenye ukumbi na wewe unaelekea huko. Basi nikuache mkurugenzi mkuu wa TanTrade tuweze kuongea na wakuu wengine.
Asante sana, nashukuru sana.
Shukran, asante.
Asante.